Karibu ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tuko darasani hapa tunaendelea kupeana elimu ndugu zanguni, na tunaendelea kupeana ni jinsi gani ya kujitatua katika changamoto za aina mbalimbali. Ndugu zanguni, nahitaji kuwaeleza jambo moja. Mimi niko hapa kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali. Kama wewe unakabiliana na matatizo yoyote yale yanayokukabili, unaumwa kisukari, unaumwa presha, labda presha ya kushuka ya kupanda, nipigie simu. Sijui una vidonda vya tumbo vinakusumbua, nipigie simu. Sijui kuna wale ambao wana shida ya changamoto ya uzazi, nipigie simu. Sijui kuna wale sijui una chuma ulete kwenye biashara zako, mambo chungu mzima ya kishirikina ya kichawi, wewe yanakukabili, hebu nipigie simu. Unaona biashara yako kila siku huielewi, nipigie simu. Kama wewe una changamoto ya pesa kila ukizishika hazikai mkononi, nipigie simu. Kama una changamoto kwamba pesa kwako imekuwa ni changamoto, njoo tushauriane jinsi gani nikupe njia. Tuangalie nyota yako wewe ni yafanya nini, kwa sababu nilishawaeleza kitu kimoja, kila mwanadamu siku aliyozaliwa alikabidhiwa nyota yake ambayo itakayomuongoza kwenye mafanikio, ambayo itamuonyesha njia ya kuweza kufika kwenye mafanikio. Kwa hiyo wala usisite, mimi nitakaa na wewe, tutajua kwamba nyota yako inataka ufanye nini, nyota yako inakushauri jambo gani ulifanye. Usifanye mambo ili mradi. Watu tunashindwa kupita katika njia zetu, tunalazimisha kupita njia za watu wengine. Tukishalazimisha kupita katika njia za watu wengine, tunakuta kila tunalofanya tunafeli, kwa sababu ni watu ambao tunaishi jinsi tunataka tuishi kutokana na fulani anaishi hivi. Hapana, kila mtu hapa katika dunia alishapewa tayari ni kitu gani cha kufanya na alishakabidhiwa ni jambo gani, njia gani atakayopita ili kufika kwenye nchi ya ahadi, ili kufika kwenye mafanikio ya makubwa kwa kiwango alichoandikiwa. Sasa siku ya leo nilitaka mada yetu iweze ikashabiana na jinsi gani mtu anaweza akafanikiwa. Ni jinsi gani mtu, kuna vitu gani utakavyovifanya vinaweza vikasababisha mambo yako yakawa yanakwenda vizuri. Labda niwaambie kitu kimoja ambacho mnapaswa kukielewa. Kuna kitu kimoja kinaitwa katika mambo ya kidini au katika mambo ya wenzetu wanaita kuhiji, inaitwa hija. Mlishawahi kujiuliza hija ni nini? Na watu wanapoenda kuhiji huwa wanakwenda kuhiji sehemu gani? Ukishapata hilo jibu ndipo na wewe unaweza kuambia kwamba kujiuliza hija ya mafanikio yako wewe ya kwanza inatakiwa uifanye wapi? Hija ya mafanikio yako wewe inatakiwa uianzie wapi? Labda nataka niwaambie jambo moja. Kuna watu wanachukulia sehemu za makaburini, sehemu za makaburi ni sehemu za watu walio roho zilizotengwa, roho zilizolaaniwa, roho ambazo hazina baraka tena. Hapana, nataka nikuambie kitu kimoja. Unapompeleka ndugu yako anapokuwa ameondoka katika ulimwengu huu duniani, unaenda kumuhifadhi katika makaburi, sio umemtupa. Yaani umeenda, kuna maneno yanasemwa tunaenda kumuhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Yaani unaenda kuhifadhi mwili wake kwenye nyumba yake ya milele. Sasa nyumba yake ya milele ni ipi? Ni makaburini. Sasa kama makaburini kule ndio nyumba yake ya milele, ambako makaburini tunaamini kwamba mwili unaenda kuhifadhiwa chini ya ardhi ambako utaoza, utabaki mifupa, lakini roho itakuwa imeshajitenga na ule mwili. Sasa sehemu ile ambayo tumeenda kuhifadhi wapendwa wetu, tusizisahau na kuzitelekeza. Ndiyo sehemu ambazo za kwenda kuweza kupanga mipango au kwenda kuongea na ndugu zetu waliotangulia mbele za haki.
Tusichukulie sehemu ambako tumeenda kuhifadhi ndugu zetu. Unakuta mtu anapita makaburini, anaona kama vile anapita motoni, anaona kama vile anapita jehanamu. La hasha! Mimi hata kama ukisema kwamba nenda kalale makaburini, nitaenda nikalale makaburini, kwa sababu naamini hakuna jambo baya linaloweza kunikuta, hakuna jambo baya linalopatikana makaburini. Kila mtu anapoenda makaburini anaenda kufanya jambo lake na anavyohitaji kuyafanya kwa wakati ule. Lakini kule kule makaburini ni sawa kulivyokuwa na huku ambako tulikobaki sisi, kuna watu wabaya na watu wazuri. Kwa hiyo hata makaburini kuna roho za kikatili tumeziweka, na vile vile tuna roho za njema tulizoziweka makaburini. Kwa hiyo unapotaka kwenda kuweza kwenda umekutwa na matatizo, umekutwa na changamoto, wewe unatenga angalau ndani ya mwaka mara moja, ndani ya baada ya miezi 6 mara moja, nenda katika makaburi, nenda makaburi kasafishe. Na mara nyingi ni yale makaburi ya wapendwa wetu. Yaani wapendwa wetu ni wapi? Sana sana wale ambao wametoka katika familia yako, baba, mama, babu na kadhalika. Nenda kafanye usafi, kapalilie. Wewe si umempeleka kule, kwani umepeleka ukatupe? Ina maana hata kama mwili utaoza, lakini roho bado zinazunguka katika yale maeneo. Kwa hiyo ni sehemu kama hawezi kuja kuingia katika nyumba yako ukafanya maongezi na yeye kule, unaweza ukaenda kule una yeye ukafanya ibada kwa ajili yake, na yeye ile ibada ikafanya kwamba ili kule roho ilipo mbele iliyotangulia kule, kama iko sehemu ambako si sahihi, basi asamewe dhambi zake na ziweze na au makosa yake yapunguzwe, ili angalau na si yeye siku moja aione pepo. Kwa sehemu utakapoenda kwenye makaburi ya wapenda yetu ni sehemu ya kwenda kuzisafisha, kwenda kufanya ibada fupi za kuweza kuwarehemu wale waliotangulia mbele za haki. Kwa hiyo ni sehemu za hija ambazo tunaweza sisi ndani ya mwaka hata mara moja tukatenga, ni baada ya miezi 6, ni baada ya mwaka mmoja, tukaenda. Tusiwe tunatoka hapa tunasafiri tunaenda nchi za mbali, unasema unaenda nako, nenda, lakini hata huku tusisahau, tusione huku hatuwezi tukaifanya hija. Hija kuna watu tunawaombea ambao tayari wao wako katika mazingira ambayo wao hawahitaji maombezi, wao hawahitaji, tunachukua baraka. Lakini hata sisi katika nani sehemu ya wapendwa wetu tunaweza tukapata baraka. Baraka ni zipi tunazozipata sehemu za kwenda kuwaombea wapendwa wetu? Ina maana kwamba wewe utakapoenda kumlilia Mwenyezi Mungu aweze kama nani mpendwa wako aliyotangulia mbele za haki aweze akasamehewa yale ambayo ameyafanya katika hii dunia, ni swahabu ni wajibu ambao na wewe, kwa sababu ni sisi tupo kwa ajili ya kuwaombea waliotangulia, kwa sababu hawezi tena mtu akajiombea tayari ameshatoka katika dunia. Sehemu ya kujiombea ni katika dunia, ya kuomba, kumuomba Mwenyezi Mungu, kufanya ibada ni mwili na roho vikiwa hai. Lakini kama mwili na roho vikishatengana, ina maana tayari ile roho haiwezi ikakaa ikajiombea, tayari inaenda kujibu, tayari inaenda kuwajibika na kile ambacho ilichokuwa inakifanya ikiwa na muunganiko na mwili. Kwa hiyo tusione haya makaburi tukayaona kama ni sehemu ambazo ni hatari. Tusione haya makaburi tukaona sehemu ambazo zinaishi roho mbaya tupu. Zipo roho ambazo ni nzuri zinazoishi, na niishawaeleza kwamba haya makaburi yana vitu ambavyo yana kila mtu kuna vitu vyake anavyoenda kuvifanya. Na hata hii dunia tunayoishi ni kama jalala. Kuna watu wanafanya mambo ambayo hatuyaoni, lakini kwa sababu huyaoni tunaona dunia ni nzuri, ni safi, ni nini, lakini Mwenyezi Mungu ndio anayejua mambo gani yanayofanyika katika madhambi gani yanayofanyika katika dunia. Kwa hiyo usione makaburini kuna madhambi zaidi au kuna ushetani zaidi kuliko duniani, kuliko katika hii dunia tunayoishi. Kila sehemu kuna madhambi yake na kuna mabaya yake. Kwa hiyo kama makaburini kuna mabaya, hata huku tunakoishi kuna mabaya, sema tu hatuyaoni. Lakini zana tuliyojengewa ya makaburini ni zana nzito, lakini tunapaswa tusisahau sehemu ambako tumeenda kuwahifadhi Wapendwa wetu. Na hiyo ni hija inayotufanya, inatutakasa, inatudulisha na nguvu mpya, inatufanya tuwe imara, inatufanya unapoanza kupambana unakuja mpya, unakuja na nguvu mpya, unakuwa na ulinzi mpya, kwa sababu umewajali na wengine ambao hawana uwezo wa kujiombea. Ni kitu ambacho nitaka niwaeleze siku ya leo. Tuthamini hija ya wapendwa wetu, sehemu tulikoenda kuwahifadhi wapendwa wetu makaburi. Hiyo ni sehemu nayo inayoturudisha na kutupa nguvu mpya ya kupambana katika maisha yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama kuna mtu yoyote hatahitaji kuwasiliana, kutaka ufafanuzi zaidi au kutaka kuelekezwa ni jinsi gani anavyoweza kwenda kuzuru au kufanya hija katika sehemu ambazo wamehifadhi wapendwa wake, ninaweza nikakwambia, nijue tu wewe ni kabila gani, wewe umetoka mkoa gani, wewe umetoka taifa gani, mimi nitakuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya hayo yanavyohitajika kufanya. Haijalishi uko nchi gani, mimi nitakupa jinsi gani ya kufanya visomo kwa ajili ya kuweza kusafisha njia zako za mafanikio. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa siku ya leo naomba niishie hapo. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu inayopita hapo chini, au vile vile usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata elimu kila siku zinapokuja. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.